Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Agosti 22, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara umemalizika mwisho wa wiki, huku klabu ya Simba ikiendelea kukaa kileleni mwa msimamo wakiwa na alama 6 na wastani wa magoli 5, na mabingwa watetezi Yanga wakiwa nafasi ya pili wakiwa na alama 6 na wastani wa magoli 3, huku Singida Big Stars wakiwa nafasi ya tatu na alama 6 na wastani wa magoli 2. Ligi hiyo sasa inasimama kwa kipindi cha wiki 2 kupisha kalenda ya FIFA ya michezo ya kimataifa, na kisha itarejea kwa michezo ya mzunguko wa tatu itakayopigwa kuanzia tarehe 6 mwezi Septemba, ambapo klabu ya Azam FC baada ya kuwa na mwanzo mgumu watakuwa na kibarua mbele ya mabingwa watetezi Yanga ambao sasa wamecheza michezo takriban 39 mfululizo bila kupoteza. Kwingineko, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeingia kambini jana Jumapili kujiandaa kwa ajili ya michezo miwili ya kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, yani CHAN 2023 dhidi ya Uganda The Cranes. Mchezo wa mkondo wa kwanza utachezwa Agosti 28 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, na mchezo wa mkondo wa pili wa marudiano unataraji kuchezwa Septemba 3 katika dimba la St Mary's nchini Uganda. Na sasa tuyajibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza mwaka gani Lewis Hamilton alishinda taji la kwanza la dunia la Formula 1? Na jibu ni Hamilton alishinda taji la kwanza la dunia la Formula 1 mwaka 2008. Na kati ya waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Twitter ni pamoja na Mustafa Namende, Dickson Maige na Martin Masho. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza bondia Anthony Joshua amepoteza mapambano mangapi katika maisha yake? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, pambano la kumpata bingwa wa dunia wa uzani wa juu asiyepigwa sasa linanukia baada ya bingwa uzito wa juu duniani wa masumbwi Alexander Usyk kutetea mikanda yake ya WBA Super, WBO na IBF baada ya ushindi wa tofauti ya alama dhidi ya Anthony Joshua Jumamosi iliyopita nchini Saudi Arabia katika pambano la marudiano. Usyk ambaye hajapigwa hadi sasa amesema anataka kupigana na Tyson Fury, na kama hatapigana na Fury basi hatapigana tena. Bingwa wa WBC Tyson Fury ambaye hajapigana tangu alipomchapa Dillian Whyte mwezi April na kutangaza kustaafu baada ya kuangalia pambano la Joshua na Usyk, alikejeli kwa kusema yeye angeweza kuwachapa wote wawili katika usiku mmoja. Kwingineko, mchezo mmoja wa ligi kuu ya England utapigwa usiku wa leo majira saa 4 kamili, ambapo mashetani wekundu Manchester United watakuwa nyumbani katika dimba la Old Trafford kuwakaribisha majogoo wa Anfield Liverpool. United inashika nafasi ya 19 katika msimamo wa EPL baada ya kupoteza michezo yote miwili ya mwanzo, huku Liverpool wakiwa na alama 2 katika nafasi ya 15. Lakini endapo United watashinda mchezo wa leo, basi watakaa juu ya Liverpool kwa tofauti ya alama 1. Na taarifa kutoka jijini Amsterdam zinasema nyota wa Ajax Antony aliondolewa katika kikosi cha timu hiyo mwisho wa wiki hii baada ya kutoshiriki mazoezi kwa siku 2 na timu, akishinikiza klabu yake ikubali mazungumzo na Manchester United ya kupokea ofa ya kutaka kumsajili nyota huyo. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wake kuelekea mchezo wa ligi kuu ya England usiku wa leo, Manchester United dhidi ya Liverpool.
Bana, ligi kuu nchini England EPL inaendelea usiku wa leo kwa mchezo mmoja kati ya Manchester United dhidi ya Liverpool katika dimba la Old Trafford. Ni game ambayo ina mambo mengi sana. Liverpool hawajaanza msimu vizuri kama ambavyo itarajiwa, kwa sababu katika michezo yao miwili ya mwanzo yote wametoka sare, wana alama 2 tu, na mbaya zaidi wanakumbwa na majeruhi kwa baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu, Thiago Alcantara, Joel Matip, lakini pia kwa mtu kama Diogo Jota, hawa wote wana injury. Ingawa tumeona kwa upande wa Roberto Firmino pamoja na Naby Keita, hawa wote wapo fit kucheza katika mchezo wa leo. Katika upande wa Manchester United, wao pia hawajawa na matokeo mazuri sana, hawajashinda mchezo hata mmoja. Kuelekea kwenye huu mchezo, kocha Erik ten Hag amesema kwamba anatarajia kuona mapambano kutoka kwa wachezaji, kwa sababu anasema bila wao kujitoa, basi falsafa yake itaonekana kuwa ni kazi bure kwa kile ambacho anakiingiza ndani ya timu. Ni mchezo muhimu sana kwa sababu kila timu inahitaji kupata matokeo ili kutazama namna ambavyo msimu wao unaweza ukawa. Michezo mitatu ya mwisho yote Liverpool wameshinda. Msimu uliopita kuna michezo miwili United alifungwa bao 9, mchezo mmoja alifungwa bao 5, mchezo mwingine alifungwa bao 4. Leo watafanya nini? Tusubiri na kuona.
Kwa Leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo, na tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.